Leo bwana, kwenye hii video ninataka nikuelekeze namna ambavyo unaweza ukakabiliana na mafua. Na ninasema kitu kimoja, usisubiri mpaka mafua yaingie shambani kwako, au ugonjwa wote ule mpaka uingie shambani kwako ndio uanze kupambana nao. Hivyo utakuletea ugumu sana sana kwenye kuutibu.
Eh?
Jiunge na kundi letu mapema au fuatilia video zetu hapa YouTube mapema ili uweze kuwakinga kuku wako.
Ngoja nigeuke.
Kwa mfano hii video ambayo unaiona hapa ni ya mfugaji ambaye alifuga pamoja na sisi kwenye kundi, alikuwa na kitabu, hivyo akapata faida kubwa sana kwenye hawa kuku broiler ambao unawaona hapa. Lakini pia wapo wafugaji ambao anakuja kwenye kundi mpaka hali ikiwa ni mbaya sana. Kwa mfano unaweza ukatazama hizi picha, unakuta mfugaji anakuja na kuonyesha picha kama hii, kuku wangu wameshafikia hali kama hii ambayo unaiona hapa, ninaomba msaada. Ni kweli huwa tunatibu vizuri kabisa, tunakupa tiba, kuku wako wanapona, lakini haiwezi ikawa rahisi kama ukijiunga kuku wako wakiwa hawana shida ukapata mafunzo namna ya kuweza kuwatibia, namna ya kuweza kuwakinga. Sasa ninataka tu nikwambie wewe ambaye unatazama hii video, namna ambavyo unaweza ukawakinga kuku wako na mafua kabla hawajayapata kabisa hayo mafua. Kwa hiyo nisikilize kwa umakini sana kwenye hii video. Na hapa nitazungumzia dalili za mafua. Kwanza nitakueleza dalili za mafua, lakini pia nitakupa sababu za kuku wako kupata mafua ambazo unaweza ukaepukana nazo. Lakini pia nitakuelezea njia bora za kuzuia mafua na vile vile nitakuelezea muda bora wa kutibu mafua kabla kuku wako hawajapata mafua. Sasa tuanze na dalili za mafua kwa kuku. Kwanza, kukohoa na kugugumia, yani utakuwa unaona kuku wako kama kwa mfano ukiingia wakati wa usiku, hasa hii dalili ukitaka unaweza ukaiona vizuri kama umewahi kuchukua vifaranga siku ya 3 ya 4 ya 5 hivi, mara nyingi sana waga wanakuwaga na hii kugugumia, yani unakuta kama vile wanataka wapige wakorome, wapige chafya hivi, lakini haitoki vizuri. Hiyo ni dalili ya kwamba au kuku wanaenda kupata mafua. Lakini pia kupumua kwa shida, kuku anakuwa anapumua kwa shida au anakuwa anapiga chafya, hasa kama unawalisha labda chakula cha kuchanganya, ukiwa unawalisha pumba, pale wanapokuwa wanakula pumba kabla hawajanywa maji, unakuta wanapiga sana chafya, ujue hao kuku wako wapo na dalili ya mafua. Lakini pia kutokwa na kamasi puani au mdomoni, utakuta wanatokwa na kamasi. Lakini pia kuku kuwa goigoi, kuku wanakuwa goigoi, wanakuwa wanashindwa kula. Unakuta kuna baadhi ya mabanda ukienda unakuta kuku wamerundikana kwenye kona, yani wengi wamekaa kwenye kona pale. Kwa hiyo ni dalili mojawapo za kwamba kuku wako wana mafua au wanakaribia kupata mafua. Na pia kwa haraka tuangalie sababu za mafua. Kitu gani kinasababisha kuku wapate mafua? Kwanza ni mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa mfano kipindi cha baridi kali au mvua pale inapokuwa inaanza kunyesha, inapokuwa inaondoa lile vumbi la kiangazi, basi ni rahisi sana kuku kuweza kupata mafua. Lakini pia uingiaji wa kuku wapya bila karantini. Kwa mfano unaweza ukawatoa huko kuku ambao wapo tayari wana huo ugonjwa wa mafua, wakija basi wanaweza kusababisha mafua shambani kwako. Lakini pia msongamano, kuku wakijazana sana kwenye banda, tunasema overstocking. Ukiweka kuku wengi kwenye banda ni rahisi sana kwa wao kuweza kupata mafua, kwa sababu lile banda linakuwa na hewa hafifu. Na kitu kingine ni uchafu na vumbi kwenye banda. Kuna matandazo yakichafuka sana yakawa na vumbi fulani hivi, yani ukiona we mwenyewe ukiingia kwenye banda unapiga chafya, basi ujue kuku wako pia wapo hatarini. Au ukiingia kwenye banda ukuta kuna una smell harufu mbaya, basi ujue kuku wako wapo hatarini. Ukiona unaingia bandani wewe mwenyewe unakosa afya. Yani kuna vitu vingine ni vidogo sana vya kufikiria. Unakosa pumzi na afya yako wewe ni strong kuliko ya kuku. Unategemea kwamba huyo kuku Na yeye lazima atapata shida sana. Kwa hiyo ni rahisi sana kwake kupata mafua. Sasa bwana, tunakuja kwenye kiini kabisa cha hii mada kuhusiana na njia bora za kuzuia mafua, namna ambavyo unaweza ukazuia mafua ili asije hapa shambani, hapo shambani kwako. Na hapa nitakuelekeza kitu ambacho sisi tunakifanya hapa shambani kwetu. Hawa kuku ambao unaona hapa shambani kwetu sisi, ni ngumu sana kuwakuta wanapata hadi mafua, lakini waga tunatumia hivi vitu. Kwanza kabisa, kabla sijakuelekeza tiba, ni usafi. Safisha vizuri mabanda, hakikisha mabanda unayasafisha kwa wakati. Lakini pia kitu nyingine ni kutumia kinga mara kwa mara. Hapa shambani hapa, kwa wale ambao wapo kwenye kundi ni mashahidi, kila siku waga tunawaonyesha asubuhi tiba ambazo tunawaandalia hawa kuku. Mara nyingi sana vitu ambavyo unaweza ukaviona hapa tunatumia, kuna tangawizi, kitunguu saumu, kuna ndimu, lakini pia kuna kitunguu maji. Ni vitu ambavyo tunavitumia mara kwa mara. Hivi vyote hivi ni kinga za kuwakinga kuku wako dhidi ya mafua. Kuna maji pia, mwarovela huu tunaita mshubiri, si ndio? Lakini pia kuna majani ya mwarobaini. Vyote hivi ni vitu ambavyo tunavitumia sana. Kwa hiyo hizi tiba hizi, mfano tiba tatu hizi, tangawizi, kitunguu saumu, ndimu, ukizichanganya pamoja na pilipili, ukichanganya pamoja huwa zinakinga vizuri sana mafua. Namna ya kuzitumia hizi tiba, unaweka kiasi gani, unakinga kiasi gani, tunaelekeza kwenye kundi. Kwa wale wanafamilia ambao wapo kwenye kundi, nadhani huwa wanaona na wanajifunza vizuri zaidi. Na kujiunga na kundi letu ni shilingi 8,000. Unatuma 8,000, hiyo ni ada ya muda wa miezi miwili. Lakini pia usisahau tunavyo vitabu. Kitabu kimoja tunauza shilingi 10,000. Tunavyo vitabu kama vinne hivi cha, kama wewe unataka kitabu cha ufugaji wa kuku wa kienyeji au cha broiler, au unataka kitabu cha kufugia kuku chotara, kuku wa mayai, cha tiba za asili, jinsi ya kuwatibia kuku wako, tunavyo. Kitabu kimoja ni shilingi 10,000 na vyote vipo katika soft copy, tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Lakini pia kuku wako kama wataumwa, waweke karantini, watenge kama itatokea wameumwa. Hichi kitu sisi hapa shambani hatukifanyi sana kwa sababu kuku hawaumwi. Yaani ukishatumia hizi kinga za asili hizi, sidhani kama utakuwa unapata kesi za kuku wako kuumwa. Yaani kitu sambamba tu na hiki, hakikisha pia umeshusha madirisha yako. Unaweza ukaona hapa shambani kwetu sisi madirisha yetu yapo chini sana. Haya madirisha yatakusaidia sana kuweza kutengeneza mzunguko mzuri wa hewa. Kwa hiyo na hivyo kupunguza kasia ya mafua. Ukifuata hivi vitu, na uhakika kabisa hutokaa usikie mafua shambani kwako. Yani hutokaa, yani kitu mafua utakuwa tu unasikia kinatokea kwa watu wengine huko, lakini sio shambani kwako. Kwa hiyo mwisho kabisa naweza tu nikakwambia kwamba bwana, usingoje kuku wako waumwe. Hakikisha unawakinga kabla kabisa hawajaanza kuumwa. Hakikisha unatumia hizi tiba ambazo tunazitumia sisi hapa KingoFarm, na kama hujatuelewa vizuri basi jiunge na kundi letu au kitabu cha tiba.